الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyejalia Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini. Twakiri kwa nyoyo zetu na kutamka kwa ulimi wetu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika katika hilo. Amuongoza mtakaye kunako njia iliyonyoka. Na twakiri kwa nyoyo zetu pia tukitamka kwa ndimi zetu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Yeye mwalimu bora anayewahimiza waja wa Allah kunako njia iliyonyoka. Ya Rabbi, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba ze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na mwenendo na njia aliyotuachia mtume huyo hadi siku ya mwisho. Kwa kuwa wewe ni muweza ya Allah, tunakuomba tujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Waja wa Allah, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu. Sote kwa pamoja, kila mmoja apambane na nafsi yake, ajihimize kumcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, ili tuweze kuupata ucha Mungu. Ukiupata ucha Mungu kwako utakuwa ni ngao zito likikuswibu ukaupiga ukelele ukihitaji msaada wa Allah, atakuwa mwepesi kupokea maombi yako. Ukiupata ucha Mungu, Allah atakupa ufunuo na kipambanuo, yale anayoyapenda utakuwa mwepesi kuchangia. Ukiupata ucha Mungu, Allah atakuzidishia busara na akili. Kila kilichokuwa neema alichokupa utakitambua na utamshukuru, na itakuwa ni sababu ya yeye kuzidisha neema hiyo. Amri ya Mungu, anasema Allah huku akituamrisha, enyi Waislamu, enyi waumini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa wao, wafikisha wafishe ili hali ni Waislamu. Ibadallah, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani ar-rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala aidan, waltakun minkum ummah yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Waja wa Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakati anaupata utume miaka ile, umri wake miaka 40, hakuwa peke yake mwenye umri kama huyo pale Maka, isipokuwa palikuwepo wanamume wengine kama yeye wenye miaka hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake akamchagua yeye, akamtuma na dini ya kweli, dini bora, dini ambayo hampi yoyote isipokuwa yule Mungu amempenda.
Na haya ameyasema Mtume, inna Allaha yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yuti dina illa man ahabba. Allah ulimwengu na viliomo anampa yeyote katika waja wake, awe mtenda madhambi, awe mchafu, awe Mungu anampenda au hampendi, wote anawapa kila mmoja sawa na jinsi Mungu anavyotaka, kwa kuwa dunia haina thamani hata moja mbele ya Allah. Wala yuti dina, lakini Uislamu, neema ya Uislamu, Mungu hamzawadii na hampi yeyote isipokuwa yule aliyompenda. Kama leo tuko Waislamu, si kwa kuwa tulizaliwa kwenye miji ya Waislamu. Kama leo tuko Waislamu, si kwa kuwa tulizaliwa na wazazi Waislamu, lakini ni kwa kuwa alitupenda Allah, akatuchagua Allah, akatupa dini hii tuishukuru na tumuombe Mungu atuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka atakapoondoka dunia. Innamal a'malu bil khawatim, hakika Uislamu unatizama mwisho, hautizami mwanzo. Sasa Mtume anakuja na dini ya kweli, anawakuta ndugu zake Waarabu wako katika upotofu, katika giza la ujinga, hawajui hata kuhesabu miaka waliozaliwa. Na ndio maana wengi ukawauliza hata leo, hata Waislamu ukawauliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alizaliwa mwaka gani? Wengi tunajibu tunasema mwaka wa tembo. Tunaujua kwa tokeo, lakini hatuujui kwa idadi, sawa na mazingira waliokuwa wanaishi Waarabu miaka ile. Lakini Mtume aliwafunza dini, wakashikamana na dini. Wale ambao walikuwa ni madhalili, walikuwa wajulikani katika ulimwengu, waliposhikamana na Uislamu vilivyo, walipata jina, wakapata sauti, wakaheshimika. Uislamu ukafika mpaka kwenye nchi za magharibi, bali ukaingia mpaka kwenye nchi za Ulaya. Uislamu haukubadilika, lakini Waislamu ndio walibadilika. Waliokuwa zama za Mtume sio sisi, na Mungu anajua hikma kwa nini atuchelewesha sisi, akawaleta wale wawe karibu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hiyo ni suna ya Mungu. Wakati wowote tutashikamana na Uislamu vilivyo ndani ya nafsi na nje, tukawa kama Uislamu unavyotaka, wallah tutaheshimika kwenye mgongo wa ardhi, na wakati wowote tutakuwa Waislamu kama tulivyo leo kiuwinje Uislamu ndani ya nafsi, kila mmoja anajijua alivyo, tutakuwa ni madhalili. Sasa anatuhimiza Mtume, yeye mfasiri wa Qur'ani, anatusomea aya hizi. Mtume anatuambia kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad, nyinyi ummati lijaba, nyinyi mliokubali Uislamu, nyinyi ni umma bora, nyinyi ni umma bora. Ubora wenu ni kwa kuwa mnaamrishana mema na mnakatazana maovu, na imani yenu nyote mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote tutajengeka hivyo, tukiyaona makosa tunayakemea bila kuhofia lawama ya mwenye kulaumu, na tukiona haki ya Allah imekanyagwa tunakumbushana bila kuhofia lawama ya mwenye kulaumu, na tunayafanya hayo si kwa lingine isipokuwa tunamwamini Mungu anatuona na atatulipa kesho kila mmoja sawa na aliyoyatenda. Wallahi tutaheshimika na tutaokoka. Amri ya Mungu anasema waltakum minkum umma, ni lazima kati yenu Waislamu pawe japo kundi kidogo, hata akiwa mtu mmoja. Ibrahim alikuwa ni umma na yuko peke yake. Hata ukiwa mmoja ukayaona makosa, wajaba alaika inkaruha, ni lazima uyakataze kama umeelewa haya ni makosa. Mkiyafanya hayo, mkaitana kunako kheri, mkakatazana kunako maovu, ahadi anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuwa miongoni mwa wale waliofaulu. Haya ili tuyaweze, ndugu zangu Waislamu, ni majukumu ya kila mmoja aweze kuelewa maadui wanaomzunguka. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa mitihani, na kila binadamu bali kila Muislamu yuko na maadui wengi, lakini wote hao ukiwakusanya wako katika tabaka tatu, ukawaelewa na ukahitaji msaada wa Allah maafili asbab, na huku unazifanya sababu, Allah aweza kukujalia ukapambana nao na kesho ukaondoka kwenye dunia ili hali umeondoka vizuri. Adui wa kwanza wakatuhusia wanachuoni, akiwemo turjumanul umma Hibrul Umma Abdullah ibn Abbas akasema adui wa kwanza ni nafsu, nafsi yako, nafsi yako. Hapo hatoki shekhe wala maamuma wala imamu, kila mtu nafsi yake, sawa na maumbile tulivyoumbwa. Kuna wakati nafsi inakuamrisha kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaridhishi, na Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo pale aliposema inna nafsa la amaratu bisu, hakika ya nafsi ya binadamu ni yenye kumwamrisha kuyatenda yaliyokuwa maovu. Jaribu upambane na nafsi yako, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Hata kama kuna wale watakao wanakusifu ukiwa mujrimu, unajijua mimi ni mujrimu, hata kama wananisifu. Na hata kama watakuwepo wale wanakuchafua, ukiwa ni mja mwema utajijua kwamba mimi ni mja mwema hata kama wananichafua. Kikubwa usifati yanayosemwa, lakini jitazame mwenyewe, kwa sababu kesho utahesabiwa peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi yako ni adui wa kwanza, na ndiyo maana wakatuhusia wanachuoni wakasema, ighsil qalbak kabla jasadik, jitahidi utahirishe nafsi yako kabla kiwiliwili chako, walisanika kabla yadaik, na ulimi wako uweze kuwa msafi kabla ya mikono yako, wa ahsinu dhanna binnas, na jitahidi uwazanie wenzako vizuri, usiwe na tabia kuwazania wenzako vibaya. Idha kana ladaika ainan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa macho mawili, falimadha tara nnasa biudhnaik, kwa nini una tabia ya kuwatizama watu kwa masikio yako? Waangalie ukitumia macho yako. Amilu nnasa bima tara minhum walaysa bima tasmau anhum, ishi na watu sawa na yale unayoona wanayoyatenda, usiishi nao sawa na yale unayosikia wanayozungumziwa. Yanayosemwa ni mengi, lakini machache ndiyo yanakuwa ni uhakika. Laisa alaika is'adu kulli nnas, fanya ujuavyo, uwezi ukawaridhisha wanadamu wote. Hakuliweza hilo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa Mungu alimsifu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika Muhammad una tabia njema, lakini hakuweza kuwaridhisha wote. Hata wewe hata mimi sintoweza. Walakin alaika alla tuudhi ahadan, lakini ni moja ambalo tunaliweza, jilinde usiwi sababu ya kumuuzi yeyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uondoke dunia kesho ukisimama mbele ya Allah, Mungu akuhesabu kunayo yale uliyomkosea yeye, hapana yale uliyowakosea wenzako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni arhamar rahimin, ni mwingi wa huruma, aweza akakusamehe kwa yale uliyomkosea. Li'annahu yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, anamsamea mtakaye kama gisa anamwadhibu mtakaye. Lakini ukafika mbele ya Allah ili hali una yale uliwakosea binadamu wenzako, waweza kujikuta umekuwa muflis, kwa sababu maumbile ya binadamu, sio kila binadamu ana tabia ya kusamehe na ana tabia ya kuachia. Anaweza akakukaba na akakuomba umlipe mbele ya Allah, yatakuwa ni mazito. Adui wa pili akatuhusia Ibn Abbas akasema, man haulak, wale ambao wako karibu na wewe, entourage ya kwako, wale ni maadui. Na hapo anaingia mkeo, na hapo anaingia mwanao, na hapo anaingia rafiki yako, na hapo anaingia mfanyakazi wako, na hapo anaingia bosi wako, na hapo wanaingia maamuma wanaosali nyuma yako kama kwa imamu, na hapo wanaingia wale wote wanaofuata mafunzo yako, na hapo utaulizwa na Allah. Kuwa makini. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuhusia akasema, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu, lakini msiwasahau na wale ambao mnawamiliki wako nyumbani, mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jukumu la kila mmoja hilo alielewe. Na adui watatu ambaye ni dhaifu, ash-shaytan lanatullahi alayhi. Huyu ni adui lakini ni dhaifu, na udhaifu wake ametufunza Mtume, anasema unaposema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia na anakwenda mbali na wewe. Lakini wako binadamu lani hata mara 10 hawezi akabadilika, kwa sababu ni maadui wachafu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yuko Madina katika umri wake wa mwisho mwisho, Mtume kwenye miaka 5 au 4 ya mwisho katika umri wake yuko Madina. Mtume amekaa msikitini na maswahaba, karne bora, Wale ambao Mungu aliwasifu na akawaridhia, wenye upeo wa fahamu zaidi ya mimi na wewe, wenye uchamungu zaidi ya mimi na wewe. Mtume amekaa nao msikitini, anawageukia, anawatizama, kisha anawafunza Mtume, anawaambia kaifa bikum idha fasadat nisaukum wa fasaka shababikum wa lam ta'muru bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar. Hivi mnafikiria Mungu akiwapeni uhai mkadiriki zama ambazo wake zenu, mabinti zenu watakapokuwa wameharibika, hawana picha wala mwenendo wa kidini, na vijana wenu wakawa kabisa na wao wameharibika, alafu kwenye zama hizo akakosekana mtu mwenye kuamrisha mema na kukemea maovu hayo, wakati huo mnadhani mtakuwa katika hali gani? Maswahaba kama waja wema, Mtume anawauliza hili swali sawa na uchamungu wao kwenye zama hizo, wanaona kama ni shay'un mustahil, ni kitu hakiwezekani. Qalu, wote wakasema awakainu dhalika ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, hivi kweli hiyo hali itafikia wanawake waharibike, vijana waharibike, ikosekane wa kuamrisha mema na kukataza maovu? Qal, Mtume akajibu akasema naam, wa ashaddu minhu sayakun, akasema ndiyo yatatokea na kubwa zaidi ya hilo litakuwa. Qalu wama hiya ya Rasulullah, wakamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kubwa zaidi ya hilo litakuwa ni lipi? Akawauliza akawaambia, kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaytum anil ma'ruf, itafikia hizo zama watu watakuwa wanawaamrisha wenzao kutenda makosa na wanawakataza kutenda mema. Hii wallah, kwenye zama zetu sioni ajabu, mtu anaweza akamtukana mwenzie, alafu huyu mwenye kutukanwa labda yuko na rafiki yake karibu, fasi ya rafiki yake kumwambia sabran, yeye ndio anamwambia simama, mjibu, atakudharau, mfanyie, kwani anakushinda nini? Yani anamuamrisha kabisa kuyafanya makosa. Na ndiyo mazingira ambayo tuko tunaishi. Mtu yuko radhi kukaa ndani kwake amefunga, akaandaa maneno ya kumchafua yeyote katika Waislamu, kisha yakasambaa kwenye mitandao, na mwingine akianguka kwenye simu yake hataki kuyatafutia ubainifu kama ni ukweli au si ukweli, anaona na yeye amechelewa, anayasambaza mpaka kwenye magrupu. Yani watu tunasambaza maovu, tunashindwa kuamrishana mema. Mtume alipoyasema haya, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hiyo hali itadiriki watu wako na kitabu na suna zako zipo na pengine wanachuoni wako, itakuwa dunia iko vipi? Mtume akawaambia sio tu hivyo, bali patakuwa na kubwa zaidi ya hilo. Akawakauliza kubwa zaidi ya hilo ni lipi? Akawaambia kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkara wal munkaru ma'rufan, vipi itakapofikia hizo zama mtu akifanya kosa nyinyi mnaona ndio kapatia, na akipatia mnamuona kama huyu hafai. Na hii ndio hali ambayo tuko tunaishi leo. Vijana wetu wa Kiislamu yuko tayari aende akanunue nguo pesa ya kwake, lakini anaichagua mwenyewe nguo ambayo ima imechanika chanika kwenye magoti, ima ni nguo ndogo, hata anapoivaa ukimwona wewe unajiuliza, huyu mkuivua hii nguo anakaa chini, mwenzake ndio anamkokota, au ni nguo ya mdogo wake? Lakini watu wengine wakimwona wasema hizo ndio zinakwenda na wakati. Wewe ukaonekana umevaa kama anavyovaa wenye kujiheshimu, unaonekana wewe ulimwengu umekuacha. Hizi zama alistabiri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakatusikitikia. Kisha mtume akasema katika hadithi nyingine, wala yazalu nnasu bikhairin, watakaokuwa zama hizo watapata chance ya kuweza kuwa ndani ya kheri pindi ambapo ma amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa taawanu 'alal birr, wakishikamana na hayo mambo matatu, Wakawa wanaamrishana mema, wanakatazana maovu, na pia wakapendana wakanusuriana kunako yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapo watakuwa wako ndani ya kheri. Fa idha lam yafalu, wakashindwa kuyatekeleza hayo, anasema Mtume, nuziat minhum barakat, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa baraka katika mambo yao. Ndiyo pale mtajikuta mnafanya kazi, unapokea mshahara, lakini kwa kuwa hamna baraka, hata ukazipewa nyingi unahisi kama hazikutoshi. Ndiyo pale unajikuta umepata riziki, unakula chakula chako, na pengine mwanzo unakiona ni kingi, lakini ukimaliza muda mdogo unahisi kama bado haujapakia sawa sawa, kwa sababu kikubwa sio wingi, lakini kikubwa kinachohitajika ni baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasa kuna chakula, Mtume akatuhusia anasema, innal baraka tanzilu min wasati at-ta'am fala ta'kulu min wasatiha fakul min hafatain, hakika ya baraka za Allah mnapokuwa mnakula zinateremka zikipitia katikati ya chakula, kisha zinasambaa kwenye sahani. Sasa akatufunza Mtume, msili chakula pale katikati, lakini kuleni pembeni kama mnachangia tena wengine, ili zile baraka muweze kuzidiriki nyinyi wote kwa pamoja. Mtume anasema kama tukufanya ya matatu, Allah atatutonyang'anya baraka, wasallata ba'dhum ala ba'd, kisha atatusalitisha sisi kwa sisi Waislamu, tutajikuta tumekuwa maadui. Huyu ni adui wa huyu na huyu ni adui wa huyu, huyu anamchukia huyu na huyu anamchukia huyu. Na wakati mwingine ukimuuliza wewe unamchukilia nini huyu, anakwambia simpendagi tu, ule jamaa mimi aniingiaji tu, bila sababu hata moja. Walam yakun lahum nasirun fil ard wala fis samaa, naudhu billahi min dhalik. Na ikishafikia hali kama hiyo, hakuna ambacho kinaweza kuwanusuru sawa duniani au akhera. Ndugu zangu Waislamu, usia wa mtume wetu Muhammad, usia wa mtume wetu Muhammad. Mtume anasema yadullahi ma'al jamaa, yadullahi ma'al jamaa, nusra ya Allah kwa Waislamu ni pale mtakuwa nyote mko kitu kimoja, pale ambapo mnavumiliana katika yale yanawakera. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuhusia, anasema ma takrahunahu fil jamaati khairun mimma tuhibbunahu fil furqati, yale yanayowakera yanayowauzi, lakini mkiwa mko pamoja nyote, yanakuuzi lakini unavumilia ukiwa pamoja na wenzako, ni bora kuliko yale mnayoyapenda kila mtu akiwa kivyake. Aljamaatu rahma ya ummata Muhammad, aljamaatu rahma ya ummata Muhammad. Mnapokuwa pamoja ndio mnapata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walfurqatu adhab, na mnapokuwa mbali mnakuwa karibu kuisogelea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwezi kama huyu wa Safar, kwenye zama zile, mkumbuke, ndiyo Mtume alikuwa anaandaa kuhamia Madinati Munawwara, na ilipofika kwenye mwezi ujao wa Rabiul Awwal, Mtume akawa amehamia Madina na maswahaba, na ikawa ni sababu ya Uislamu zama zile kuweza kupata nguvu. Hatuwezi kupata nguvu kama hatukurudi na kufata nyayo walizozifata wale waliotutangulia katika masalafu saleh, na haswa maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuhusia, akautoa usia akisema ya kwamba tukae tunaishi, kila mmoja ajue katika maisha haya ambayo tunayoishi, kila mmoja kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa kivyake. Kumbe ili uende mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa umejiandaa, ni lazima uchunge siku tano katika uhai wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekuwafikisha kwao. Chunga sana hizo siku tano, uzitendee haki ipasavyo. Ukiondoka duniani kwa uwezo wake Allah, kesho unaweza ukafika mbele ya Mwenyezi Mungu ukajikuta umefanikisha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamee na turumie kila mmoja kwa yale ambayo anajua alimkosea na yale asiyojua. Ni mwingi wa huruma. Yawezekana ikawa ni ule wakati Mungu anapokea dua za waja wake ili aweze kutusamehe makosa yetu sote. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lilalamin نبينا وحبيبنا وقدوتنا مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اعلم يا عبد الله أنك بين 5 أيام. Sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye aliyeulea umma akatufunza akasema, katika uhai wako jitahidi sana uweze kuchunga siku tano kwenye siku zako za uhai. Akasema siku ya kwanza yaumun mafqudun, siku yako ambayo tayari iliyopita, siku yako ya jana, siku yako ya mwaka jana, siku yako ya kabla huko, usikae ukaitafakari sana, kwa sababu kama kuna yale ulimkosea Allah, kama kuna yale ungeyatenda zama hizo na ukuweza kuyatenda, iliyopita limepita, haliwezi kurudia tena ukalikosoa. Siku ya pili yaumun mashhudun, siku ya pili ambayo ni hii ya leo ambayo upo, ambayo akaita Mtume ni siku itakutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi anasema Mtume Muhammad, ma min ayamin yusbihu al-ibad illa wal yawm yunadi ya ibna adam ana yawmun jadidun wa ala amalika shahidun wa lan a'uda illa yawm al-qiyama. Anasema Mtume, kila siku unapoamka asubuhi, mkiamka wazima, siku inanadi ikisema, we mwanadamu, mimi kwako ni siku mpya, na matendo utakayoyatenda leo nitakutolea ushahidi mbele ya Allah, na nikiondoka jioni sintarejea tena isipokuwa siku ya Kiyama. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao masiku aliishi duniani atakuja kuwatolea ushahidi uliokuwa mzuri. Na siku ya tatu ni yaumun maurudun, siku ya safari, siku ya kuwasili, siku ya kifo. Kila mmoja ataipita siku hiyo, taka usitaki utaondoka. Hebu kaa unatafakari siku hiyo, unadhani wewe utakapokufa utakufa kifo gani? Utakufa vipi? Wakati utaondoka, binadamu wenzako watalichukulia vipi swala lako la wewe kuondoka? Kuna wale wanapata bahati wanamaliza vizuri, anakufa akitajwa fulani amekufa, kila ambaye anamjua anasikitika na kumwombea dua. Na kuna wale wengine anakufa akitajwa, kila anayemjua anashukuru Mungu na kumwombea laana. Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Tujitahidi tuweze kuiandaa siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Nyinyi ummata Muhammad, Mungu amekujalieni kuwa ni umma mwadilifu, ili nyinyi kwa nyinyi mje kuwa mashahidi mbele ya Allah, na mtume wenu Muhammad atakuwa ni shahidi kwenu. Andaa maisha yako pale ambapo ukiondoka watu wanakulilia, wanakuombea dua. Na siku yako ya nne ni yaumun mauudun, siku ambayo tuliahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, siku nzito, siku ndefu. Na hii siku inakusudiwa ni yaumul qiyama, siku ya hesabu, pale kwenye uwanja wa hesabu. Na hasa kwa Waislamu, Mtume anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja Muislamu, kila mmoja Muislamu siku ya Kiyama atapewa ofa na Allah ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, na kati yako wewe na Mungu hapatokuwa mfasiri, hapatokuwa mkalimani. Mungu atakukumbusha kheri zote alizokupa na atakukumbusha yote uliyomkosea. Wallahi ni siku nzito, hatufaulu illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakuja mbele ya Allah akiwa na moyo uliokuwa msafi. Mungu tunakuomba usitufishi isipokuwa tumetubia, na usitufishi isipokuwa umeturidhia. Na siku yako ya tano ambayo ni ya mwisho, yaumun mamdudun, siku yako ndefu, siku yako ndefu ambayo ina mwanzo lakini haina mwisho. Siku yako ndefu ambayo ina mwanzo lakini haina. Ukiwa katika wale wenye bahati yao utaingia kwenye mkono wa kulia, nikimaanisha peponi. Na ukiwa katika wale waliomaliza vibaya na hawakusamehewa na Allah, utaingia kwenye mkono wa kushoto, ikiwa ni motoni, kule aliposema Mungu, la yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa mle motoni wala hakuna uhai. Kila mwenye akili akitumia akili Anaelewa kwamba kinyume cha uhai ni kifo na kinyume cha kifo ni uhai. Sasa Mungu anamwambia hakuna kufa mle wala hamna uhai. Hali ya mle anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mle ni parefu, na ukipata bahati ukaingia peponi, bila shaka Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Hakuna kufa wala kuumwa, humo utaishi hivyo kwa milele. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu katika maisha unayoishi duniani, zingatia siku hizo tano, na pia usitegemei sana nguvu zako, wala usitegemei sana uwezo wako, wala usitegemei sana utu wako, wala usitegemei sana cheo chako. Wako wengi walimiliki hivyo tulivyovitaja, lakini walipopatwa na mitihani hawakutolewa kwenye mitihani kwa nguvu zao, wala hawakutolewa kwenye mitihani kwa vyeo vyao, wala mali yao haikuwasaidia chochote kunako mitihani, bali wakati mwingine walisaidiwa na watu wasiowajua. Jitahidi utende mema ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta viumbe ambao na wewe watakutendea wema. Ni Mungu peke yake ndiye alisema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Tenda wema na utaraji malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule atakayekukosea usishindani naye katika kumlipiza makosa. Mungu ametuhusia, anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo alikusudia Mungu ni mambo ya kheri. Kwenye mambo ya kheri ndio tushindane, kwenye mambo ya shari na ugomvi na matusi tusameheane, tuvumiliane, ili na sisi tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. امتثالا لأمر الله وحبا برسوله نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم بارك لنا في أموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Al Huda, mwongozo wa jamii.